Njooni tumwimbie Bwana, njooni tumwimbie Bwana, na tumwabudu, na tumwabudu. Njooni, njooni, tumwimbie, tumshangilie. Njooni tumwimbie, njooni tumwimbie Bwana, na tumwabudu, na tumwabudu.
Mwetu sisi tukiwa kama vijana. Na maneno yanayotuongoza leo tunayapata katika Zaburi ya 67 aya ya kwanza na ya pili. Mungu na atufadhili na kutubariki na kutuangazia uso wake, njia yake ijulikane duniani kote, wokovu wake katika mataifa yote. Sisi kama vijana tunapaswa kubeba fadhili hii na kuwaonyesha vijana wenzetu kwamba kitu gani tunapaswa kufanya. Sisi tunapaswa kuwa kielelezo kwa vijana wenzetu, kwa wakubwa wetu na kwa watu wote walio Wakristo, wasio Wakristo, wenye imani yetu, wasio imani yetu, ili Mungu akajulikane na wote na sisi tukawe sababu ya hao kumjua Mungu. Katika kusanyiko hili tunaombea vijana wenzetu ambao wako katika changamoto. Tunajiombea sisi wenyewe ili tuweze kusimama katika njia yenye kumpendeza Mungu. Lakini yale ambayo tunayatazamia ndani ya mioyo yetu kama vijana, kwa msaada wa Mungu siku moja tuweze tukayafikia. Sisi kama vijana tuna mambo mengi ambayo kwa namna fulani tunaenda kinyume na ule mpango ambao Mungu anataka mimi kama kijana niwe niufanye. Tunatenda yasiyofaa. Katika nafasi hii ya kukaa kama pamoja katika adhimisho la misa hii takatifu, kabla tujaendelea, kwanza tumuombe Mungu toba na msamaha pale ambapo tumemkosea, iwe kwa mawazo yetu, kwa maneno yetu, kwa matendo yetu na kwa yale yote ambayo kwa namna moja yanamkwaza mtu mwingine. Namuungamia